Yaani watu wanasema mimi natafuta mume ambaye hana shida kabisa. Mimi nikawaambia, binti, kama unatafuta mume asiye na shida, wewe ahirisha, chukua fomu ukawe sister, ili ukaendelee kuhudumia kwenye majumba ya watawa, uendelee kuandaa divai, mikate, sakramenti, vitu gani, upambe madhabahu, utandike vitambaa. Hiyo ndio utaiweza. Lakini ukiamua kuishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, hakuna mwanaume asiye na matatizo. Sasa Mungu mwenyewe alishasema si vema, alafu wewe unafikiri utampata aliye vema? Utampata wapi? Wanaume wote tuna tabu zetu, zimetofautiana rangi. Hujawahi kuona wanaume wanawake ambao wameolewa mara tatu? Kwa sababu gani? Anatafuta mwanaume asiye na matatizo. Anaolewa na huyu, anaachika. Anaolewa na huyu, anakuta hey, nafuu ya yule aliyemwacha. Sasa hawezi kurudi, alishamtukana matusi yote yaliyoko duniani na mengine aliumba yeye. Alafu anahamia kwa mwingine na kwenye anakuta matatizo. Mwisho anajiuliza, sasa wanaume mimi na mkosi gani? Mchungaji niombe, mimi na mkosi kila mwanaume ninayepata naye kwa kweli yani haeleweki. Wote hatueleweki. Wewe komaa na sisi, jua namna ya kuishi na sisi. Amen. Wewe uone hata sura zetu zilivyokomaa, zimekaa kisharishari. Kama yuko mwanaume karibu na wewe, mwangalie sura yake. Unaiona sura iko soft hiyo. Haleluya. Ndio. Yaani usione watu nasema hapana mchungaji, wengine wana furaha bwana. Naona wanaongozana, naona wanacheka. Yaani mwezi ameshamsoma kivuruge wake, wanaendelea, maisha yanaendelea. Ndio maana unashangaa yale yale ambayo wewe yanakukwaza, unakusanya nguo, unaondoka, wenzio wameshayazoea. Wala hawana shida. Anakaa tu na mume wake kwa tekniki. Akiona tu anaanza tayari. Mama anajidai kama anaenda kuchota maji, kumbe yamo. Akirudi hasira zimeisha, shughuli inaendelea, wanaendelea kama kawaida. Yaani anajua namna huyu saizi kichaa kimepanda, nimpeleke Mirembe. Huyu sasa hivi yuko namna hii, yuko hivi. Anakaa naye kwa mahesabu. Sasa shida wewe, na wewe unakaa tu kanga, mume wake kaza pepo na baba baba baba. Hautaweza, huwezi. Nilikwambia jana, si juzi. Nikakwambia huwezi kutuliza kelele kwa kutumia kelele. Utaongeza kelele mahali palipo na kelele. Amen. Ndio, hasa unasema mimi natafuta ambaye hana.